Watazamaji wa Mkuti TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa ambacho kinakuijia kila siku za wiki kwa mara moja. Kipindi hichi bwana ni Inuka Mwanamke au Simama Mwanamke, unaweza pia ukaita hivyo. Leo nimeweza kutembelea maeneo ya Chang'ombe, soko la Mavunde, kwa ajili ya kwenda kuongea na wamama wale wajasiriamali ambao nitaweza kupiga nao stori mbili tatu katika soko letu hili hapa la Mavunde, kwa sababu ya mambo ambayo ni mengi wanayoyapitia wakiwa wajasiriamali. Je, ni nini watakachokiongelea katika kazi zao? Walianza lini? Walianza na mtaji wa shingapi? Wamama hapo ndani wataenda kuniambia. Karibuni sana, tuendelee kuwa pamoja katika kipindi hichi. Endelea kunifuatilia.
Huwezi ukafanya biashara pasipokuwa na hasara. Wewe fanya biashara ukawa unapata faida kila mwaka, faida au kila siku faida, hapana. Changamoto zipo kwenye biashara.
Yaani Rais Samia Suluhu Hassan atuangalie sana wanawake, hasa wale wenye ngazi kama sisi hivi za chini. Kwa sababu tunateseka sana huko. Changanya sisi wamama na watoto, yani ndo tunaoteseka zaidi. Sasa kama hivi hii fursa zikija, wanasema kwamba kwa watu wasiojiweza, lakini utakuta zile fursa zinaenda kwa watu ambao kwa hiyo yani sisi huku tunaishia tu kuambiwa oh, mtapewa mtapewa mtapewa, matokeo yake zile hela zinachikichiwa huko, sisi huku hatuzipati.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kama jinsi nilivyokuambia kwamba leo nimeweza kutembelea katika soko la Mavunde. Mkuti TV, sauti yenye nguvu, na kuja kuongea na wale wamama ambao ni wajasiriamali wako katika ili soko, kwamba watatuambia ni namna gani jinsi wanavyoendelea kujipamba na kujikwamua kiuchumi kupitia mama yule mjasiriamali. Inuka Mwanamke au Simama Mwanamke ndio kipindi ambacho tuko nacho kupitia Mkuti TV. Leo nimeweza kutembelea katika meza moja ambao ni dadangu huyu ambao ni wa nguvu, ambao yeye anaweza akatuambia kwamba ni namna gani jinsi ambavyo aliweza kujikwamua katika swala la kibiashara zaidi, na ni mtaji gani au kiasi gani alichoweza kuanza nacho na mpaka sasa hivi kufikia hapa. Kwa hii yeye ataweza kutueleza. Mama, habari zako?
Safi, kwema.
Salama tu. Unaitwa nani na unatokea pande zipi?
Naitwa Happiness Cosmas, natokea Chang'ombe.
Nani?
Happy Cosmas, natokea Chang'ombe.
Happy, biashara unaionaje?
Kwa upande mwingine namshukuru Mungu, uzima upo, tunafanya biashara kwa neema.
Vipi watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mkuti TV wanatarajia kutoka kitu kutoka kwako, biashara yako jinsi ulivyoanza, ulianzaanzaje mpaka kufikia sehemu hii hapa soko la Mavunde na ukapata meza?
Aha, nashukuru sana. Napenda tu kuambia kwamba kwa kipindi hichi cha Inuka Mwanamke, wala sikuanza hapa, kwamba nilipofikia hapa. Nilianza, yani ninakumbuka kwamba 2011 nilianza likiwa soko halijahamishwa kutoka kule chini kuja huku juu. Kwa hiyo nilianza mdogo mdogo, napanga, napima viazi 500, 300. Napima viazi kwenye kindoo, nakuja napanga, napima vitunguu kisado, napanga, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa na uvumilivu wa biashara. Maana biashara ni uvumilivu cha kwanza. Huwezi ukafanya biashara pasipokuwa na hasara. Wewe fanya biashara ukawa unapata faida kila mwaka, faida au kila siku faida, hapana. Changamoto zipo kwenye biashara. Kwa hiyo cha kwanza ni uvumilivu. Unapokuwa mvumilivu, unafanya vizuri katika biashara zako. Cha pili, nilipokuwa napambana nikaa najitahidi kuwa na watu karibu fanya biashara, madalali wale, kwa hiyo nikajaribu kuwauliza jinsi ya kuchukua vitu, jinsi ya kuuza na uzaje, wakawa wananielekeza. Kwa hiyo sikukata tamaa kwa hilo. Cha pili tena nikaa napambana kwamba hata kama nimeingiza mtaji wangu pale, kuna kipindi wewe unakata kabisa mtaji. Unakata kwa sababu kuna kitu unaweza kupewa, mfano nyanya unaweza kupewa. Lile ni tenga, hujui ndani kuna nini. Lakini unajua kufungua unakuta nyanya yote imeoza. Kwa kama umechukua kwa 100,000, 200,000 lazima ikate. Na zamani huko tulikuwa tunachukua tenga nyanya shilingi 20,000, lakini sasa hivi tenga nyanya tunachukua 130,000. Ukiangalia kitunguu, zamani huko tunachukua kitunguu gunia kwa shilingi 50,000, sasa tunachukua gunia kwa 500,000. Hicho ni kitunguu. Changamoto inakuja sasa kwenye ule mtaji. Una mtaji zaidi ya milioni 1. Basi kutokana na ile hali kwamba umeshazoeleka pale sokoni unakochukua vitu vya jumla, na wenyewe wanakuamini kwa sababu ni wa siku nyingi umeanza biashara na unajua kwa mtaji wangu si mkubwa kwa sababu na milioni 1, milioni 5, hapana.
Na chini ya pale kwenye 500,000 600,000. Lakini gharama ya vitu ni viko juu sana. Lakini sasa kwa mwanamke anainukaje? Unainuka kwa pande mbili, kuwa mwaminifu na unabidi usiogope, unabidi upambane, na hasa upambane hasa kabisa, kwa sababu vitu viko juu sana. Lakini namshukuru Mungu kwa hali ya maisha sasa hivi, sijaogopa, sijatetereka, kwa sababu najua kabisa ninachokifanya ni nini. Hata kama gunia ni 500,000, naongea na muuzaji wa ile gunia 500,000, tunaelewana, nina nusu ile pesa nampa. Baada ya pale nakuja kufanyeje? Kuuza. Kilichobaki ndani ya siku mbili namrudishia pesa yake, mimi ndio kupiga kazi kama kawaida. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikofika hapa ni pakubwa, kwa sababu nina watoto, mmoja form 4, mmoja la 4. Changamoto nazijua za watoto wanaosoma form 4 na darasa la 4. Na niko peke yangu single mother, lakini napambana ipasavyo. Namshukuru Mungu kwa kweli, sio siri, biashara sio mbaya. Wanapolalamika biashara mbaya, ni kweli mbaya, lakini huwezi ukasema kila siku mbaya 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 mbaya. Mafanikio yameonekana kwa upande wangu.
Na kitu kingine ambacho ningependa pia kukijua, mtu ili awe kama wewe mama ambao ni mpambanaji, ambao wanafuatilia kipindi hichi kupitia Mkuti TV, awe na kiasi labda kama mtaji kama kiasi gani ili aweze pia naye kufanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu ukiangalia kuna wamama ambao ni wengi wana uwezo wa kutaka kufanya biashara kama hizi, na kuna mwingine hataki kabisa kufanya biashara kama hizi, yeye hana mtaji wowote, na wengine wapo tu wameamua kujiachia, ni wavivu kabisa wa biashara. Wewe unawaambiaje kwa yule mtu ambaye anataka kuinuka pia na kusimama?
Aha, namwambia cha kwanza mwanamke mwenzangu, inuka mwanamke. Unainuka kivipi? Usiogope. Hata ukiwa na shilingi 50,000 tu, kwa sababu kidogo kidogo ndicho kinakuwa kikubwa. Akianza na 50,000, sio lazima aanze na hivi vya hapa, hata kupika mandazi pia mtaani, kukaanga miogo, akatembeza, akapika chakula nyumbani, akasambaza sokoni, unaona? Kwa hata akianza na shilingi 50,000, kile kidogo kidogo kitamuinua. Na cha pili sasa hivi wamama, yani wamama tumepewa kipaumbele. Tumepewa kivipi? Mikopo. Ila sasa ukienda upande wa pili kuna mama ambao ni waaminifu, wa mama matapeli. Ehe. Kwa hiyo ndo maana pia inatugharimu, mikopo inatuumiza pia. Ehe, lakini nacho msimu mwanamke mwenzangu ainuke na ainuke, aangaze maisha yake na kuendaje, aache kubweteka. Akiwa na 5,000 tu, hata kuna miogo ya shilingi 2,000 anapima fungu lake moja la shilingi 2,000 pale, mafuta yake robo, akikaanga vile vimiogo anapata zaidi ya shilingi 4,000 5,000. Kainuka pia, asijipweteke.
Asante. Lakini nimefurahi sana katika soko ambalo jinsi mnaloliona ni soko ambalo kiukweli lina wamama ambao ni wengi, ni wengi, ni wengi. Ili soko linaitwaje kwa hapa ndani ukiachana na ile jina
Aha, soko hili kwa humu ndani inaitwa soko mama.
Soko Mama?
Ehe, maana mama tuko wengi, mama tunajishusha kama vile unavyotuona, tumechangamka, tuna afya. Ehe, hatuna zile mbambamba. Tuna enjoy na soko letu kama unaona pale imetulia, yani upepo, hatuna jua, mvua ikija tuna enjoy tu.
Na kwa wale mbona kuna sura zingine pia za wababa huku ndani na hili linaitwa Soko Mama, inakuwaje hapo?
Wababa ni wachache sana, ukihesabu kama 10, lakini wale baba pia katika harakati za kutafuta riziki. Kwa wakaja na wenyewe wakaomba meza wakapata, basi wenyewe tafuta riziki, lakini ukiangalia asilimia kubwa tuna bezi wa mama. Mama Samia oe.
E bwana, watazamaji wa Mkuti TV, kama jinsi ulivyomsikia dada yangu jinsi mambo alikuwa anayoongelea hapa nilipo, niko kwenye soko la Mavunde, lakini hapa ndani wanasema ni soko mama. Kwa hiyo naendelea kuzunguka wawili watatu, tukipishana na wateja huku na kule, inakuwa ni vizuri zaidi. Kanikimbia. Naona pia hajajipanga. Nitatembelea maeneo pia yale mengine ya kule ili kwa ajili ya kuongea. Nadhani kameramani wangu utakuwa uko vizuri zaidi, utanichukua sambamba kabisa. Hapa nadhani nitakuwa naonekana. Niko na mama yangu hapa, utanimulika vizuri, nadhani umenizumu. Nasubiria amalize kuongea kwanza na simu, walau niweze kupiga naye pia maneno mawili matatu, kwa sababu ni mama kidogo, ni mtu mzima pia, ataweza akaniambia mengi zaidi. Wakati huo tukiwa tunaendelea kupishana mdogo mdogo, ndio soko letu. Hili ni soko mama, kwa hiyo unapishana na wamama.
Huwezi ukafanya biashara pasipokuwa na hasara. Wewe fanya biashara ukawa unapata faida kila mwaka, faida au kila siku faida, hapana. Changamoto zipo kwenye biashara.
Yaani Rais Samia Suluhu Hassan atuangalie sana wanawake, hasa wale wenye ngazi kama sisi hivi za chini. Kwa sababu tunateseka sana huko.
Changanya sisi wamama na watoto, yani ndo tunaoteseka zaidi. Sasa kama hivi hii fursa zikija, wanasema kwamba kwa watu wasiojiweza, lakini utakuta zile fursa zinaenda kwa watu ambao kwa hiyo yani sisi huku tunaishia tu kuambiwa oh, mtapewa mtapewa mtapewa, matokeo yake zile hela zinachikichiwa huko, sisi huku hatuzipati.
Kama nilivyokuambia, mamangu alikuwa anaongea na simu, ameshamaliza kuongea na simu, nitaenda kupiga naye story mbili. Mama, shikamoo.
Mara habari za kazi.
Salama tu. Unaitwa nani?
Naitwa Halima Omar Ramadhani.
Ndio. Unatokea pande zipi?
Pata kanda hii ya Chang'ombe.
Kanda ya Chang'ombe. Mama, kipindi ambacho tulichonacho ni Inuka Mwanamke. Wewe unaliongeleaje hili swala la ujasiriamali hususani kwa wamama, kwa wanawake wote?
Ni zuri, tunaendelea vizuri, tunapambana. Nashukuru Mungu.
Mtaji ambao ulianza nao ni kiasi gani mpaka kufikia hapa sasa hivi ulipo?
Aha. Mtaji nilianza na shilingi 50,000, kaendelee nao naendelee nao mpaka sasa hivi. Bado hujaniangusha.
Kwa hiyo bado mtaji umeendelea kusimama pale na faida unaendelea kuipata.
Mama yetu anatuinua. Tuna vikundi, mama anatuinua, napata maokoto kidogo. Alhamdulillah.
Hapa sokoni kuna wamama ambao mna vikundi vikundi ambao mmeungana na ule mkopo mnaopata kwa vikundi.
Ndiyo. Tuna vikundi, tuna kalami, tuna tuiende. Juma mengine nimesahau. Tupo kama vikundi vinne vitano hivi.
Vikundi vinne vitano ndani ya soko hapa.
Soko hili.
Ndio, unawaambiaje wale wamama ambao hawapendi kujikwamua kimaisha? Unakuta wapo tu wenyewe wameendelea kukaa tu majumbani, na wengine sio kukaa majumbani, wengine wako wanafanya biashara ambazo sizo, na kati hii ndio ilikuwa ni fursa kabisa.
Mimi nawashauri wa mama wote nyumbani, anayefanya biashara mjasiriamali kama mimi, asijibweteke. Saa hizi ni fursa ya kufanya kazi. Viongozi wetu wanatujali, kusema inuka kwa mwanamke, tunainuka kwa kweli, tunasaidia.
Huwezi ukafanya biashara pasipokuwa na hasara. Wewe fanya biashara ukawa unapata faida kila mwaka, faida au kila siku faida, hapana. Changamoto zipo kwenye biashara.
Yaani Rais Samia Suluhu Hassan atuangalie sana wanawake, hasa wale wenye ngazi kama sisi hivi za chini. Kwa sababu tunateseka sana huko. Changanya sisi wamama na watoto, yani ndo tunaoteseka zaidi. Sasa kama hivi hii fursa zikija, wanasema kwamba kwa watu wasiojiweza, lakini utakuta zile fursa zinaenda kwa watu ambao kwa hiyo yani sisi huku tunaishia tu kuambiwa oh, mtapewa mtapewa mtapewa, matokeo yake zile hela zinachikichiwa huko, sisi huku hatuzipati.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Aziza.
E bana, dada Aziza hapa kwa wale wanazi Dada Aziza hapa anatuuzia ni nazi tena kwa bei che kabisa. Mimi nitaongea naye maneno mawili matatu. Ni nazi hizi anazitoa wapi yeye kama yeye, alafu pia atatueleza pia ni changamoto gani pia anazoendelea kuzipata katika biashara, maana hakunaga kazi isiyokuwa na changamoto. Dada Aziza, hii biashara ulianza muda gani?
Na takribani kama miaka 3 hivi.
Miaka 3. Na katika hii biashara ulivyoanza ndani ya miaka 3, ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Mtaji wangu ulikuwa mdogo kama 200,000, lakini mpaka sasa nashukuru Mungu.
200,000. Kwa hizi nazi unachukua kwa gunia au unachukua kwa moja moja?
Yaani unachukua magunia, yani zinahesabiwa moja moja, lakini huwa zinajazwa kwenye magunia. Zikishahesabiwa kama nazi 200 au 300 zinajazwa kwenye gunia, unauziwa hivyo zipo kwenye gunia.
Na vipi sasa faida inapatikana au ule mtaji unazidi kupungua?
Faida inapatikana, inategemeana na mzigo. Unaweza ukaletewa mzigo mzuri ukapata faida, ukaletewa mzigo mwingine saa zingine nazi zinakuja zimeoza, mvua zimenyesha au zimekaa huko store muda mrefu. Kwa hiyo ndio hivyo, biashara zina changamoto, muda mwingine unaweza ukapata faida, muda mwingine unaweza ukapata hasara.
Kwa hiyo ina maana kuwa siku zote biashara haikosekanagi hasara.
Hakuna kitu biashara, hamna biashara ambayo haina hasara, kila biashara ina hasara.
Unawaambiaje sasa wale ambao wako nyumbani hawataki kufanya biashara kabisa, hususani mwanadada kama wewe, lakini bado huku hapa na una muda takriban ni miaka 3 sasa unafanya biashara hii, unawaambiaje wale wamama ambao walioko nyumbani?
Mimi nawashauri wadada wenzangu, wamama wenzangu, tujitume, tujitoe katika kufanya kazi, tusibweteke. Maisha sasa hivi ni magumu, muda wa kukaa nyumbani yani haupo. Tujitoe, tufanye kazi, tuangalie maisha yanavyoenda.
Vipi, swali kidogo ambapo nilikuwa nataka nikuulize, umejenga kupitia biashara hii?
Bado sijajenga ila nimesogeza hatua kidogo.
Una kiwanja? Okay, hongera sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Aya, asante.
Bana, kama dadangu jinsi alivyosema hajajenga lakini ana kiwanja kupitia kuuza nazi. Dada mjasiriamali.
Huwezi ukafanya biashara pasipokuwa na hasara. Wewe fanya biashara ukawa unapata faida kila mwaka, faida au kila siku faida, hapana. Changamoto zipo kwenye biashara.
Yaani Rais Samia Suluhu Hassan atuangalie sana wanawake, hasa wale wenye ngazi kama sisi hivi za chini. Kwa sababu tunateseka sana huko. Changanya sisi wamama na watoto, yani ndo tunaoteseka zaidi. Sasa kama hivi hii fursa zikija, wanasema kwamba kwa watu wasiojiweza, lakini utakuta zile fursa zinaenda kwa watu ambao kwa hiyo yani sisi huku tunaishia tu kuambiwa oh, mtapewa mtapewa mtapewa, matokeo yake zile hela zinachikichiwa huko, sisi huku hatuzipati.
Nipo tena kwenye kibanda ambacho ni kingine, nimeweza kutembelea tena mama yangu hapa na yeye pia kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu. Nimesema leo mimi sitatoka katika soko hapa la Mavunde, nitaongea na kila mmoja mjasiriamali. Mama, shikamoo.
Baba Izalea.
Salama tu, ongeza sauti kidogo ili pia uweze ukasikika. Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Adija.
Mama Adija, unaishi maeneo gani?
Naishi maeneo ya Chang'ombe.
Maeneo ya Chang'ombe. Mama Adija, kipindi chetu ambacho sasa hivi watu wanachokitazama, wanaokutazama ni Inuka Mwanamke. Wewe unaliongeleaje swala la mambo ya ujasiriamali kwa pamoja kwa wanawake wote?
Wajasiriamali kwa pamoja kwa wanawake wote. Nasema kwamba ni vizuri wanawake wote wafanye kazi, kwa sababu maisha yenyewe sasa hivi sio ya kukaa kujibweteka. Kila mwanamke anatakiwa anyanyuke afanye kazi.
Vipi mtaji wako ambao ulianza hapa? Naona kuna ndizi, kuna mifuko, kuna nyanya, kuna viazi, kuna kila aina hapa. Mtaji wako ilikuwa ni kiasi gani?
Yaani mimi mtaji wangu kwa kweli hata sielewi kwa kweli. Kama ulikuwa kiasi gani, maanake unazalisha kwenye nazi unapeleka kwenye ndizi. Unazalisha kwenye nyanya unapeleka kwenye viazi.
Lakini ulikuwa hujaanza na vitu vyote, ulianza na kimoja bwana.
Mtaji kwa kweli ukiutumia tu na 100,000.
100,000. Lakini mpaka sasa hivi mtaji umeshakuwa au
Mtaji umekuwa ndio hivyo hivyo, maisha yenyewe magumu.
mambo yana.
Ukiuza unatakiwa ule, fanyaje nini kila kitu.
Kama jinsi nilivyoweza kuongea na wale baadhi ya wafanyabiashara wa mama, nimeweza pia kuja kwa ajili ya kuongea na mjumbe. Huyu ni mjumbe ambao ni wa soko la Mavunde, kwa sababu mwenyekiti amepata uzuru. Naongea na mama yangu, Mama Kurwa hapa, atatuambia jinsi soko walivyokuwa wameanza nalo na mpaka hivi sasa biashara zikiwa zinaendelea. Mama, heshima yako, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani? Wanaokutazama kupitia Mkuti TV wangehitaji kujua jina lako na wapi unapoishi, umetokea maeneo yapi?
Mimi naitwa Maria.
Ndio.
Natoka Swaswa, ndo ninakofanyia soko la Chang'ombe kutoka zamani.
Ndio. Ndio. Kwa hapa hivi wewe kama mjumbe, tumeambiwa wewe ni mjumbe wa soko, ni kweli?
Ndiyo,
Ili soko mlilianzisha muda gani ukiwa wewe kama mjumbe?
tumelianzisha muda muda, ila japokuwa mwaka nimeusahau, lakini tumelianza nalo muda muda kutoka soko huko la chini, tukawa tunachangishana michango ili kwa ajili ya kujenga hili soko, kwa sababu tulienda huko serikalini wakasema kwamba wenyewe sasa hivi bado hawana fungu. Kwa hiyo tukawa tunachangishana, kila mfanyabiashara alikuwa anatoa 1000 moja, baada ya mwezi tena tunapitia 1000 moja.
Mpaka tukawa tumepata kiasi cha hela.
Kwa hiyo baada ya hapo mkawa mmeshakamilisha.
Tukawa tumeshapata pesa kiasi, ndo tukaenda nani jiji huko kwenda kuomba kiwanja, ndo tukawa tumepewa hapa. Kwa hiyo tukaanza kujenga kwa pesa zetu wenyewe. Halafu baada ya hapo tukawa tumefikia hatua ambayo tulishakuwa tumejenga jenga kiasi, tukawa tumesaidiwa na mbunge wetu Mavunde, naye akawa anatoa kiasi. Aliwahi kutoa kama bandari 50 za bati na kumwaga kokoto kama kiasi cha tipa kama nazo kama kwenye 40 hivi. Ndo tukawa tunaendelea na ujenzi wetu, tukawa tunaachiana viongozi kuja kusimamia hapa sokoni. Kwa hiyo mpaka soko letu likawa limefikia kiasi cha kumalizia malizia. Tena tulipelea kama kokoto za kumwaga hapa chini. Tena mbunge wetu nani Mavunde tena akatoa tipa za nani za kokoto, tukamalizia. Alitoaga tipa za kokoto na simenti.
Sawa, sasa baada ya hapo soko ndo tayari limeshakuwa, wamama sasa hivi mmekuwa ni wengi sana hapa. Nimesikia kwamba hapa ndani panaitwa soko la wamama.
Hapa panaitwa soko mama.
Soko mama.
Ehe.
Lakini mbona kuna mchanganyiko na wababa au mmewapendelea pendelea?
Tumewapendelea pendelea nao tu wamejiingiza hivyo, kwa sababu mtu sehemu ya soko huwezi kumwambia we ni mwanaume ondoka, hapana.
Na vipi sasa kwenye mtaji wako mami, ulianza na kiasi gani?
Tulianza na mtaji kidogo.
Kama shilingi ngapi wewe ulianza nao wewe kama wewe?
Kama mimi hapa nilianza na mtaji kama wa 100,000.
Mtaji kama 100,000. Na mpaka sasa hivi mtaji umekuwa au umeshuka?
Sasa hivi mtaji upo kiasi kwa sababu hali ni ngumu, vitu vimepanda bei sana. Vitu vimepanda bei na mitaji yetu sasa inakuwa ni midogo. Haikidhi mahitaji. Kwa mfano kama sasa hivi vitunguu. Vitunguu sasa hivi wanataka 450,000. Kwa hiyo ina maana hata mimi mwenyewe kuuza nimeshaacha kwa ajili ya bei iko juu sana.
Unawaambiaje wale wamama ambao ni wajasiriamali wanatamani na wenyewe pia wawe katika hizi biashara, lakini mwisho wa siku wapo tu wamejibweteka, wamekaa tu majumbani, hawataki hizi biashara? Wewe unawaambiaje wamama?
Hapana, nawaambia tu wanawake tuinuke, tufanye biashara, kwa sababu muda ule wa kukaa nyumbani unakuwa mama wa nyumbani ulishapitwa na wakati.
Baba anatafuta, mama unatafuta.
Wote tunatafuta.
Huyo ndio nimeweza kuongea naye mama yangu ambao ni mama alikuwa anaitwa Mama Kulwa, ndio jina ambalo ni maarufu hapa, na mpaka kufikia hivi sasa tayari nimeshaweza kumaliza kuhojiana na dada zangu au mama zangu wa mama wajasiriamali. Ulikuwa na mimi ambao nilikuwa nakuletea kipindi hichi. Jina langu ni Idi Waziri Jemedari, au kwenye mabano unaweza ukaweka Ezekieli, ambao nilikuwa nakuletea moja kwa moja kupitia Mkuti TV. Usiache kufuatilia kipindi hichi, kitakuwa kinakujia kila baada ya wiki moja. Je, kesho nitakuwa soko gani? Uendelea kutegea sikio na kutazama chaneli yako ya Mkuti TV. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.